Wanaume, shame on you. Yule Georgina ana trend akinyonyana na maumbwa, ananyonyana na maumbwa, ladies and gentlemen. Huyu msichana guys, wanaume wamejaa kwa inbox yake wakitaka akubali tu wamuoe. Georgina mwenye alitrend kwa matanga huko Ujaluoni akichamba ma uncles na ma aunties wake ati kwa sababu wali neglect familia yao wakati mama yao aligonjekanga baada ya kupoteza baba yao. Ladies and gentlemen, ma aunties waliwatenga. In fact, mama yake aligonjeka kwa miaka 5 bila ya hiyo familia kusapotiwa na family ya baba yake. Wanaume sasa, ona huyo Georgina ana trend akinyonyana na maumbwa, ananyonyana na maumbwa, ladies and gentlemen. Huyu msichana guys, wanaume wamejaa kwa inbox yake wakitaka akubali tu wamuoe, kwa sababu wanajua one day one time watakuja kukufiwa na wangependa wawachambie ma family members wao kwa kuwa neglect, kwa sababu most of men here waliteswa sana na ma-aunties na ma-uncles wao, unaona. So kila mwanaume guys amekuwa akiadmire huyu Georgina G, amekuwa akitamani Mungu ambless na mwanamke kama huyo. So huyu Georgina, ladies and gentlemen, aliweza kuwareplaia akawaambia ya kwamba mimi sina haja na kuolewa na mwanaume yoyote. Unaona, wanaume walifeel vibaya sana kwa kuweza kutaniwa down na huyu Georgina G. Guys, Georgina G guys ni mwanamke ambaye ni mwili ndogo, lakini akona shape, akona makalio mazuri, akona shape, akona yani ako sawa kabisa, kwa sababu ni mwanamke mwenye anaendanga kwa gym na inasemekana ni third born kwa familia yake. Huyu msichana ana run biashara moja supu pale hivyo Kisumu, biashara ya kuuza hizi product za wanawake, na pia vilevile huyu mwanamke ni makeup artist, ana haiwangwa, yani Wajaluo wanamuhaya kwa ma weddings. Unaona, ukitaka makeup artist kwa weddings zako nini ama kwa function yoyote unamchukua tu. Na pia huyu mwanamke ana run pia salon moja very beautiful pale Kisumu, unaona. So huyu mwanamke guys ni mwanamke anajitengenezea pesa zake, na kupitia hiyo kazi yake, ladies and gentlemen, nimeona pale Instagram anajulikana sana, anauza mawigs na maweaves. Yani huyu mwanamke inasemekana guys anajua selective mzuri ya kukufanya wewe mwanamke ukuwe msupu. So zile pesa amekuwa akicollect, ladies and gentlemen, ndizo amekuwa akilea nazo familia yake. Unaona, mama yake tangu aanze kugonjeka, ladies and gentlemen, kwa miaka 5 hajawahi kosa chochote. Unaona, so wakati alikuwa na chamba maanti zake na maankol zake, kwanza alikuwa ameambia madada zake ya kwamba ama familia yake ya kwamba wakati huu tunaomboleza, hata maankles na maantis wakuja hapa tusijaribu hata kuwapikia hata chai. Unaona, so wao walikuwa wanapika chakula yao wanakulia huko kwa bedroom, alafu ma aunties na ma uncles wanakuja pale wanajifanya hata hawana kitu. Kwa sababu ya nini, ladies and gentlemen? Hii ni time ya revenge. Unaona, hawajui ni kwa nini hao ma aunties walikataa kuwasaidia hata wakati walikuwa wanakimbilia kwao, walikuwa wanawafukuza. Unaona, so hatujui kama baba ya huyo Georgina huko Kisumu alikuwa na mali, alikuwa na maproperties, so walikuwa nataka huyo mama akufe haraka ndio ili waweze kuwafukuza wabaki na mali ya ndugu yao. Hawajui, unaona. But guys, let me tell you, huyu msichana single-handedly aliweza kutengenezea mama yake nyumba, nyumba ya mawe, nyumba mzuri sana, nyumba yenye alitengeneza na wiki 3. Lakini kwa bahati mbaya mama yake aliweza kufariki kabla hata aenjoy hiyo nyumba. So huyu madamu anasema ya kwamba yeye mwenyewe aliweza kusimamia expenses zote za mazishi ya mama yake, hospital bills, kila kitu alilipa. Hakuomba mtu wa familia ya kina baba usaidizi wowote. Unaona?
So huyu mwanamke guys ameweza kushare a good memory na mama yake. Mama yake alikuwa ni mama ambaye alikuwa mrembo sana, alikuwa msupu sana na wamelelewa vizuri sana guys. Huyu msichana alikuwa na urafiki wa karibu sana na mama yake, na kwa sababu sasa hivi mama yake ameweza kuzikwa, huyu msichana kweli anapenda sherehe. Huyu ni msichana hata ni rafiki ya Eric Omondi guys. Huyu ni msichana wa Kiluo, msichana msupu sana. Wanaume guys wamekuwa wakimmezea mate, wanaume wamekuwa wakimmezea mate. Hata yeye wakati alikuwa anapeana hiyo speech hakujua ya kwamba ati kuna mwanaume pale alipendezwa na umbo lake, akaamua kurekodi ile video na akapost. Hata ingawaje huyo mwanaume alipatia wanaume hard time sana kuweza kulocate huyo msichana, kwa sababu alipost hiyo video ya Georgina akichamba family members wake, lakini hakuweka caption, unaona. So wanaume walitafutana na huyo mwanamke kwa internet kila mahali bila ya kumpata. Lakini kwa bahati mzuri Georgina yeye mwenyewe akitumia akaunti yake ya TikTok alikuja akapost video akaambia Wakenya asante sana kwa kuweza kunipenda na kuniappreciate tokana na ile video anonymous person aliweza kupost juu yangu, na mkaonyesha upendo na mkasema mngependa kunijua. Mimi naitwa Georgina and I am 26 years old. Ninatoka huko Kisumu, niko na duka yangu, ninafanyanga biashara yangu pale na nimefurahia sana. So sasa hivi Georgina anakujanga live sasa kwa TikTok. Yes, anaongelesha Wakenya, anawaelezea Wakenya, wanamuuliza maswali, anawajibu, anawaelezea vile ambavyo kuli happen ndio ifike hapo, unaona. So Wakenya sasa hivi wamekuwa wakifuatilia sana huyu Georgina, na huyu Georgina anasema wamsupport, waendelee kumsupport, yeye ni mfanya tu biashara, waendelee kumsupport na kumpatia kazi, unaona. So Wakenya wakiendelea kufuatilia maisha ya huyo Georgina, and then all of a sudden boom, wanasikia ama wanaona video zake akiwa ananyonyana na maumbwa. Guys, let me tell you, mimi kama Jackson, vitu kama paka, umbwa, mimi wacha nikuambie, mimi sizipendi. Na huyo mwanamke vile ananyonywa na umbwa, my friend, ananyonywa mdomo, ananyonywa nyonywa na pakwa pakwa mate na umbwa, na haogopi hata feel irritated, anasikia tu poa. My friend, let me tell you, najua huko nje kuna wanaume singles wamekuwa wakitafuta bibi na pia wako na uoga kama ya Jackson. Unaona, walikuwa wanataka huyu msichana kabisa na roho yake yote, lakini wakati wameona huyu msichana akinyonyana na umbwa wamefeel vibaya sana. Hata ingawaje msichana mwenyewe already amesha release video na akasema yeye hayuko interested na kuolewa, yeye hayuko ready kuolewa. Hiyo kitu guys, wacha nikwambie, imefanya wanaume wengi wamequestion huyu msichana. Yaani msichana ukuwe mrembo hivyo vyote my friend, alafu hautamani hata kukua bibi ya mtu. What kind of a woman are you? Sasa watu wameanza bandika ya kwamba yeye ni mtu wa mrengo, yeye ni mnyonyaji wa wanawake wenzake, yeye anakulwangwa na wanawake wenzake. Unaona? So watu hata hawana uhakika, lakini wacha nikwambie, hii ni opportunity wanaume walikuwa wamepata ya kudate huyu msichana. My friend, watu wana imagine tu huyo msichana my friend akiwa ride. Watu wali imagine tu huyo msichana akiwa amewakalia tu anawa ride, anawa ride na hiyo kiuno yake na hiyo shape yake, ladies and gentlemen. Yaani mtu akiwa amelala my friend ananyonga tu na hiyo video yake akiwa anatembea slow motion. Wanaume wamekuwa wakinyonga na hiyo video yake, wakiimagine tu siku moja wapate hiyo chance ya kumuingiza komo, wafeel hiyo joto yake. Alafu msichana anawaambia, I am not into men, I am not into marriage, I am so sorry. Wazungu na watoto wa mabwenyenye, watoto wa matajiri wamejaa huko kwa inbox my friend, wakiwa na ma emoji za machozi, wakiwa wanalia wakisema, oh my God, you could have considered me, you could have considered me. This is the woman, you are my rib, you are the woman of my heart, you are the one I've been looking for. Please baby, come, baby come, let me give you soft life. Lakini msichana hataki na hataki.
So ladies and gentlemen, wakati wanaume wa Kenya wanakuwa disappointed na Georgina, ladies and gentlemen, na mimi Jackson guys, ni lazima niwaletee update za umbea wenye unaendelea Kenya. Kitu yoyote mzuri guys, wacha nikwambie, wakati na trend lazima tu trend nayo. Unaona, lazima tu trend nayo, lazima watu waelewe ni nini kina happen. Georgina, Georgina, kama wewe unanyonyananga na wanawake wenzako, wacha. Kuna mwanaume anakuona hivi anasema, my friend, huyu akinizalia, ai, huyu akakuzalia mtoto, akwambia huyo mtoto anaweza toka akiwa, yani many people they don't believe ya kwamba yani huyo msichana womb yake ati haijawahi tumika kuleta kiumbe duniani, na wao they have all it takes kutumia kizazi cha huyo mwanamke kuleta kiumbe duniani, alafu ati msichana anasema ati yeye hayuko ready. Lakini mimi ninaelewa Georgina. Georgina upbringing yake wakati alikuwa na grow up, huwezi jua huyu msichana alipigia Mungu magoti akamuomba nini. Labda aliamua Mungu ambariki ndio ili aweze kusomesha hawa siblings wake na kumake sure ya kwamba wamefika ma universities. Saa hii akisema aolewe saa hii, ladies and gentlemen, huyu msichana mwanaume amwambia aache kazi akae kwa nyumba, aanze kupigwa, akiambiwangwa aachane na familia yake, familia yake itatorokea wapi? Na yeye ndio baba na yeye ndio mama. So kuavoid hizo vitu zote, labda huenda ikawa huyu msichana ameamua kwanza kumalizana na mambo ya familia yake, wakati familia yake itakuwa sasa settled, itakuwa stable vizuri, sasa kujisimamia, ndio sasa atafikiria mambo ya kuolewa ama mambo ya kuzaa. Juu saa hii, ladies and gentlemen, saa hii ukizaa mtoto saa hii itabidi ukae kwa nyumba, na hiyo duka yako wafanyakazi wataanza kukupora, biashara yako itaenda chini, na huyo mwanaume haujui intention yake ni gani. Sisi tumeona hata watu wameokoka wanafanya harusi na hizo harusi zinasambaratika within a week. So huenda ikawa wanaume wenye wamejaa kwa inbox ya huyu Georgina wengi wanadriviwa na lust. Ni lust tu inawasumbua, lakini after washa kula huyo msichana, labda watakuta labda a taste venye walikuwa na expect. Unaona, wanawake ni tofauti. Mwanamke vile anaonekana na nje sio vile ana taste wakati uko ndani mwake. Kwa hivyo huyu msichana labda ako na experience na wanaume, amedate wanaume, wanaume wame misbehave na akaamua sasa mimi I will live my life. Heri hata mimi mwenyewe niamue kukupatia mzigo unikule without strings attached. Unaona, nikupee tu uenjoy na mimi ni enjoy na tuachane. Lakini hii mambo ya relationship mimi sitaki, kwa sababu Georgina anapenda raha, akosangi kwa vilabu weekend, anapenda raha. Hiyo ni kitu yeye mwenyewe alisema. For those people ambao hamjaona video yenye nilirelease hapo mwanzo akiongea yeye mwenyewe, mnaweza enda kutafuta video zangu za hapo nyuma, wakati alikuwa live, alikuwa recorded akiongea maneno. Unaona, si ati haya ni maneno yangu ninasema, haya ni maneno ya Georgina G. So guys, thank you so much guys for listening. Please let us meet on the next video. Until next time, God bless you guys. Bye bye. Jackson hapa.